Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha mimi, dhambi zangu kuziosha. Kwa Baba nanyenyekea, oh. Mwamba ni salama, niko kwenye mwamba, oh, ni mwamba salama, sitarudishwa nyuma na chochote. Mwamba ni salama, nimesimama kwenye mwamba, mwamba salama.
Bana, inakuwaje ndugu zanguni wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambayo katujalia ili tuweze kukutana katika jamii ya YouTube. Bana, kuna ndugu yangu Isaac Asmani aliniomba ili niweze kufundisha nyimbo hii jinsi ya kupiga rhythm guitar kutoka kwa Martha Mwaipaja, Cha Kutumaini Sina, jinsi ya kupiga rhythm guitar. Unajua na mimi siku zote nasemaga ndugu zanguni, kama kuna ombi au kuna kitu chochote, kuna nyimbo yoyote, kuna kitu nataka kujua, acha comment chini na acha message, nitaipitia afu nitakuletea funzo kutokana na kitu ambacho unataka kukijua, si unajua bwana. Na bila kuchukua muda wenu, nyimbo hapo ni nyimbo rahisi sana, ni nyimbo ambayo iko katika key ya D, ila unaanza katika G, unaanza na G, unaenda kwenye D major, alafu unaenda kwenye A major, unarudi tena kwenye D major, hivyo hivyo, yani unatoka G, D, A major, D major, G major, D major, A major, D major. Nyimbo yote inaenda hivyo. Sema kinachokuwa kinatakiwa sasa ni jinsi ya kutumia hapa kwenye strumming, strumming ya aina gani ambayo inataka uipige, na sio vigumu sana, ni strum sema tatu tu nitakuonyesha. Kwanza ni ambayo naenda, ambayo ni chini juu juu chini juu juu chini juu juu chini juu juu. Nikipiga na kodi anakuwa naenda hiyo strumming ya kwanza. Ya pili tu unakuwa unafanya kodi chini juu juu chini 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 juu juu chini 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 chini. Unaweza kufanya tatu chini juu juu chini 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 juu juu chini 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 juu juu chini chini chini. Kwa hiyo inakuwa inaenda. Alafu ya tatu ambayo ni finger picking, ambayo unakuwa unaenda unaanza unaweka kidole gumba kinakuwa kinapiga nyuzi ya kwanza katika ukiwa unapiga G, alafu unaenda kwenye D, alafu unaenda kwenye A, alafu unaenda tena. Ukiweka kwa pamoja ndio inakuwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hivi vidole hivi hapa vitatu hivi vinakuwa vinakaa kwenye nyuzi hizi hapa tatu za kwanza, ikinaweza ikakaa chini, alafu ndo hivi inakuwa unapiga 6 3 2 1, unarudi tena, ndo pattern inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hivi vitatu hizo tekniki tatu ukizijua unaweza kuzitumia katika njia tofauti tofauti kutokana na wapi ulipo. Labda kwenye verse unaweza kuanza na alafu baadaye ndo unaweza nyimbo inavyozidi kuendelea ndo unaweza kufanya baadaye unaweza kuweka yani Ndio hivyo, nyimbo yote ndio hiyo, ndio ninavyoipiga ndugu zangu, ni rahisi tu. Kama unajua hizo kodi, na siwezi kupeleka ndani kikodi kwa sababu kodi na hesabu. Nashukuru ndugu zangu, kama una ombi lolote lidondoshe, nitakuletea funzo hilo. Na kama huja subscribe kwenye channel yangu, kuna video tofauti tofauti kwa watu ambao wanataka kupiga solo guitar. Kuna mafunzo nimeyadondosha sasa hivi, pitia. Kama unataka kujifunza acoustic vile vile, yani wewe usiwe na tabu, hakikisha umesubscribe. Hakikisha kama hujasubscribe ili kwa ajili ya video tofauti tofauti na nyimbo tofauti tofauti na mafunzo mbalimbali ya kujifunza kimuziki ili uweze kufikia mbali na hatua ambayo unataka kufika. Basi ndugu zanguni, tuonane katika video nyingine. Nashukuru sana, Mungu awabarikini.